Kwa jina naitwa Bibi Geraldine Mwanisenga, mkuu wa shule Makongo Juu Sekondari. Programu hii kwa kweli imefika kwa wakati, wakati ambapo Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla wanapata changamoto sana kwenye masuala ya uongozi. Hapana budi kuandaa watoto wakiwa katika umri mdogo ili kuweza kushika nafasi zao za uongozi hapo mbele. Kwa kweli Mr. Ntangeki Nshala ni mtu ambaye amekuwa na maono kwamba lazima uangalie jamii yangu inataka nini, na yeye ametambua kwamba kuna ombwe katika masuala ya uongozi na akaona kwamba ajaribu kufanya kitu ambacho kitaweza kuwaongoza watoto wadogo kuweza kufikia hatua za uongozi, na imani kwamba wanafunzi na viongozi kama sisi tunaweza tukachota hekima na busara kutoka kwake.
Ongoza Afrika, mchango wake ni mkubwa hasa kwa vijana ambao wanatarajia kufikia malengo yao. Mr. Nshala ni mtu sahihi kwa kizazi hiki ambacho tunacho, hasa kwa vijana na taifa, kwa maana ya kwamba tunahitaji vijana kujitambua. Hiyo elimu ya kujitambua tunahitaji watu kama hawa ili waweze kuamsha hisia na kuamsha ile ari kwa vijana.
Mr. Nshala amefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata tunaposoma stori ya maisha yake katika kitabu hichi, tulijaribu kupitia pale, tunaona kwamba alipitia changamoto mbalimbali, amejitahidi mpaka kufika hatua aliyofikia na kutimiza malengo yake. Kwa hivyo hata mimi pia nimepata elimu kutoka kwake kwamba nijitahidi na nisome kwa bidii ili na mimi niwe kama yeye baadaye.
Kuna vitu vingine nilikuwa nafanya lakini sijaamini kama naweza, lakini kanaelekeza kwamba kila mtu ni kiongozi, na sasa hivi najiamini kwamba hata mimi mwenyewe ni kiongozi.
Kwa majina naitwa Umuhera Hassan Saranje. Nilikuwa bado sijaweka malengo yangu, ila amekuja Mr. Nshala na amenifungua akili na ufahamu jinsi ya kuendesha maisha yangu hapo baadaye na kupata ujuzi ambao nilikuwa sijaupata hapo awali.
Napenda niwashauri Ongoza Afrika kuendelea kutoa elimu hii kwa vijana kuanzia ngazi ya chini kabisa, kwa sababu watu wanasema ng'ombe hanenepeshwi siku ya mnada. Kwa watakapokuwa wameanza kuwajenga watoto, hiki kitu walichokianza wahakikishe kwamba kinafikia Afrika nzima.
Na washauri Ongoza Afrika wazidi kutoa elimu hii kwenye vituo mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna watoto wengine ambao wapo huko mitaani hawajapata nafasi ya kuja shule, hawajapata elimu hii. Wasitoe elimu hii tu kwa watoto ambao wamepata nafasi ya kuja shule, bali hata huko majumbani wakatoa elimu hii kwa watu mbalimbali.
Ninachowashauri ni kwamba kuwafikia watu wengi zaidi, kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu watu wenye uhitaji wa elimu hii au uhitaji wa vitabu kama hivi ni wengi. Kwa hivyo kama mna programs za kwenda zaidi ya Dar es Salaam, inaweza ikawa ni nzuri zaidi kuweza kuwafikia watu wengi zaidi ili muweze kuwagusa pia vijana wengi zaidi.